Bwana, inakuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama unasikiaga kwamba bwana vita ni nzito, basi hii vita ya CECY pamoja na SHUMIMI ni nzito sana, ni nzito mno. So kama ulikuwa umesimama, basi nakuomba uvute kiti ukae kabisa, kwa sababu hii vita sio ya kuisha leo wala kesho. Ni vita ambayo itachukua siku nyingi sana. Yoyote hawa wanawake wote wameachana na Lukamba, lakini wao ndo wamebaki kutupiana maneno. Lukamba yeye yuko pembeni anacheki movie. Sasa jana niliweza kukuletea story kwamba bwana CECY alianza kufanya interview na kusema kwamba alimkuta Lukamba yuko na mwanamke ambaye hajui kutafuta pesa. Alimkuta Lukamba yuko na mwanamke ambaye alikuwa tu ni wa kukaa nyumbani kuletewa na kuletewa pesa na Lukamba. Kitu ambacho CECY anasema kwamba yeye alimfanya Lukamba awe gentleman, alimfanya Lukamba awe businessman, alimfanya Lukamba jina lake likue kutoka kuitwa mpiga picha wa Diamond mpaka kuwa Lukamba, na akamfanya Lukamba avae nguo za gharama, akamfanya Lukamba aishi kwenye nyumba ya gharama, kitu ambacho alikuwa hawezi pindi anaishi na yule mwanamke wake wa kwanza ambaye ni SHUMIMI. SHUMIMI akasikia hayo majigambo kutoka kwa CECY. SHUMIMI akamjibu CECY kwa kumwambia, ndiyo, nilikuwa sina kazi wala biashara kwa kipindi hicho na nikawa nasubiri kuletewa 10,000 na mume wangu. Vipi, ulitaka nikajiuze kama unavyouza wewe ili nimlee huyo bwana? Ulitaka nikauze kama unavyouza wewe ili nimlee huyo bwana? Manake kama ambavyo watu wanaaminishwaga na watu, kina Mange Kimambi huko anaaminisha watu kwamba bwana huyu CECY anafanya kazi ya kujiuza huko Dubai. Sasa SHUMIMI pia anaamini hilo, anasema ulitaka nikauze kama unavyouza wewe ili nimlee huyo bwana. Sasa CECY baada ya kujibiwa na SHUMIMI hivyo kwamba anajiuza sijui na nini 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 nini, CECY akaja tena akamjibu SHUMIMI kwa kumwambia kama uko kujiuza ni rahisi, basi jiuze na wewe upate ninachokipata. Na kujiuza kote ndo nilikuchukulia huyo unayemuita mume wako. Nilimchukua huku unaona kwa macho yako, na nimemuacha pale nilipotaka mimi. Alafu mimi na wewe hatufanani kwa chochote kwa lolote. Cha kukusaidia, nenda upande hata ndege, uende hata Arusha kwanza, alafu urudi ndo ubishane na mimi. Nonsense. Stay on your level. Stay on your level. Kasesi kana majigambo. Unaweza kuona hapa kanasema kama huko kujiuza ni rahisi, jiuze na wewe upate ninachokipata mimi. Na kujiuza kote ndo nilikuchukulia huyo mume wako unayemuita mume wako mbele ya macho yako. Nilimchukua huku unaona na nimemwacha pale ambapo nimetaka mimi. Alafu mimi na wewe hatufanani kwa chochote kwa lolote. Cha kukusaidia, nenda ukapande ndege, uende hata Arusha kwanza, alafu urudi ndo ubishane na mimi. Nonsense. Stay on your level. Vita ni nzito. Vita hii ni nzito. Yakaja akasema sasa si umemchukua na ukampa utamu na kumlea juu, we mwanaume akuhudumii ujitape kuchukua na kumwacha. Kiufupi alifata mseleleko na hakukupenda. Alafu dada, kujiuza zinaumia sehemu zako za siri. Eti ulivichoka vibabu ukaona utafute hata kijana ili usikie utamu wa kijana. Yaani timu Shuu tunasema hivi, haujatukomoa na hatujiuzi, tunasubiri 3,000 ya matumizi inatosha. Na Dubai tumeenda na Baba Levo na hatujaumia sehemu za siri, na tumerudi tuko pale pale tumekaa. Yakaja akasema barozi wa njaa ni mchawi kama wachawi wengine. Wanawake kama hawa wanaume kuweni nao makini sana. Wanakuja kuharibu familia zenu, sio kujenga. Yaani mwanamke ni kubomoa ndoa ya mwanamke, mwanamke kuibomoa ndoa ya mwanamke mwenzio kisa tu unapenda au unapanda ndege. Huoni pointi kwamba hauna pointi mbwa koko wewe. So hapa unaweza ukaona huyu akaja akasema hii vita yote sosi ni Lukamba, mpuuzi sana. Anarudia tena, wanaume tupambane kutafuta pesa, tofauti na hapo tutaendelea kudhalilishwa sana. Jaba mwingine pia akaja akasema kwamba badala kadada kanajikuta haka na komwe lake hilo eti na komwe lake hilo kama mke wa Masanja. Alafu bahati halina kabisa, kutwa kulea mabwana kamekauka kama njiti. Kama kijiti cha uzazi wa mpango. Anasema wewe kupanda ndege umeona ni diri sana, huna lolote hata cha maana zaidi ya nguo na kitanda. Kwamba zaidi ya nguo na zaidi ya nguo za vitambaa za sofa. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema hatimaye Insta pameanza kuchachuka na kunoga. Haya mambo ndo ninayoyapenda mimi mwenzenu jamani. Kwa sasa kwamba barozi wa njaa hana hata pointi. Kwa hiyo kupanda ndege ndo naona ana maisha. Na kuna nini anachokimiliki labda ambacho Shu hana, nguruwe poli huyu. Yakaja akasema halafu na Majaliwa kashachukuliwa na zimamoto. Yakaja akasema kwanza ni ushamba. Kwa sasa kwamba kwa kifupi wote hawana point, upuzi mtupu. Wanajizalilisha. Kama kweli wame move on, siwapige kimya, waendelee na maisha yao wote wawili, na mwanume wao pia hana akili. Yakaja akasema mke mkubwa niko upande wake, kampa jibu zuri mwenzake, mwenzake limemuumiza. Yule aliolewa na mpaka mume anamuoa alijua mke hana kipato na waliishi maisha yao. Sasa huyu alikuja na vipesa vyake vya kudanga, ndo anajiona na maisha, na maisha gani sasa anayo? Yakaja akasema wajinga sana hawa, tumesubiri kwa muda mrefu sana haya mazungumzo, karibia mwaka, japo sio mbaya, hatujachelewa. Endeleeni kutupa story. Haya bwana.